Haleluya wapendwa. Kwa anasema hapo kwa imani tumepata hayo mahusiano. Sura ya 3 kitabu cha Yohana mstari wa 15 na 16. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwa kila mtu anayemwamini Yesu anao uzima wa milele. Sura ya 5 kitabu hicho cha Yohana anasema uzima huu ulikuwa kwa Baba, akampa mwana kuwa na uzima huu nafsini mwake. Sasa sura ya 17 kitabu hicho cha Yohana, Yohana sura ya 17 kuanzia ule mstari wa pili tutasoma na watatu. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kwa uzima ulikuwa kwa Baba, akapewa Yesu kama mwana wa Mungu kuwa na uzima. Halafu akapewa mamlaka awapatie watu gani? Wenye mwili, na wenyewe wawe nao uzima. Haleluya. Sura ya 3 mstari wa 15 tuliona ili kila aaminie, mwenye mwili akiamini anaupata uzima wa milele. Neno la Mungu linasema mwenye mwili pasipo kuamini, pasipo kumwamini Yesu hawezi kukubalika na Mungu, hawezi kuwa na mahusiano na Mungu, hawezi kushirikiana na Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hapa akasema Yesu alipewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape nini? Uzima wa milele. Na akasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa imani imetufanya tuwe na uzima wa milele, yani tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na 4, anasema uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye. Kwa anasema kwa kuingia kwenye hayo mahusiano ya kuwa na ya kumjua Mungu, anasema vitu vyote tunakirimiwa, vimekirimiwa kwetu kwa uweza wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka uweza wa Mungu uanze kufanya kazi kwenye maisha yako, inabidi uwe na mahusiano naye. Na namna pekee ya kuwa na mahusiano naye ni imani. Kila mara unapoishi kwa imani, umechagua kuungana na Mungu, umechagua kuwa upande wa Mungu, umechagua kuwa kitu kimoja na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila mara unapoamua mimi kuishi kwa imani, ndio maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Yaani yule ambaye ana mahusiano na mimi, maisha yake yatakuwa ni imani. Haleluya. Akasema lakini akisita sita, moyo wangu hauna furaha na yeye. Kwa sababu ukiona sita sita, maana yake sasa wewe unataka uwe na mahusiano na shetani, uwe na mahusiano na yeye. Kutokuamini ni mahusiano na adui. Haleluya. Imani ni mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anasema kila tendo lililofanyika pasipo imani ni nini? Ni dhambi. Dhambi ni uasi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa maisha yote pasipo imani ni uasi. Ni kufanya kama mwana wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tuna mahusiano na Mungu kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu. Kila mmoja uliyemwamini Yesu. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 2. Tunajua sote, kama tunajua wote, kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na sura ya 6 mstari wa 23 wanahesabiwa haki bure. Samahani. Mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Haleluya. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kilichokuja kutatua mshahara wa dhambi ni nini? Kitu gani kimekuja kutatua mshahara wa dhambi? Uzima wa milele. Na uzima wa milele unapatikana kwa njia gani? Imani kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Kazi zote za shetani jibu lake ni uzima wa milele. Amen. Yesu alisema sura ya 10 kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Tulikuwa tunaangalia na wapendwa wa jana. Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu.
Jibu lake ni nini? Mimi nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao. Kwa kumbe ni uzima ndio unakuja kudhibiti na kutatua kazi zote za shetani. Mauti ikiwa ni kilele cha kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi zote za shetani kilele chake ni mauti. Na tunajua mauti sio tu kuondoka duniani. Mauti ikifanya kazi maana yake yani kama mauti inafanya kazi maana yake chochote cha shetani kina uhuru. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi yenyewe inachofanya inafungua mlango, inamkabidhi mauti. Mauti akishaingia maana yake hapo chochote cha shetani hautoki. Haleluya. Amen. Ila anaye yeye mauti hawezi kuvamia, ila dhambi ndio inampa nafasi mauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, kwa ile dhambi mauti, Mungu alisema ukifanya uasi utapata mauti. Lakini baada ya mauti kuingia, cha kwanza mauti ambacho tunaona alama ya kwanza ya mauti ilikuwa ni nini? Kukosa mavazi, si ndio? Sio, haikuwa mtu kuondoka. Yaani mauti ile ni mauti ninapozungumzia, anafunga mahusiano na Mungu. Yaani inachofanya, yaani inaku block na Mungu. Kwa hiyo unabaki mwenyewe, hauna mahusiano na Mungu. Haleluya. Ya, kwa hiyo kimsingi yani mauti inayozungumziwa ni kukosa mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio hiyo mauti yenyewe. Sio kwamba ndio umeondoka duniani, sio kwamba ni kwamba mahusiano na Mungu uko hapa duniani, lakini mahusiano na Mungu hamna. Kwa kuwa hauna mahusiano na Mungu, kwa hiyo chochote cha shetani ni halali. Cha kwanza tuliona pale ilianza nini? Hakuna mavazi. Kingine hamna kwa kukaa, kimbia kwenda kujificha kwenye majani. Kingine chakula shida. Kingine uzazi shida. Ndoa vurugu. Maisha ya lawama, ndoa hayo yote yakaingia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa anasema tulipomwamini Yesu, Waefeso sura ya 2 mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja naye, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Na turuke tuje hapa mstari wa 11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Haleluya. Na anaendelea kueleza hapo tulipomwamini Yesu nini kimetokea. Tulipomwamini Yesu, mahusiano na Mungu yamerudi. Tuliokuwa mbali tumeletwa karibu. Kiendelea kusoma, anasema kiambaza amekibomoa, uadui ameufisha, ametengeneza njia ya kumkaribia Baba, ametupa ujasiri wa kukaribia, tumekuwa wenyeji wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sio wageni tena, tumejengwa kwa maskani ya Mungu katika Roho. Tulipomwamini Yesu, tulihuishwa, tukafufuliwa, tukaketishwa pamoja naye. Haleluya. Amen. Haya ni mambo yalitokea tulipoamini. Hauko tena chini ya mauti, ulishahuishwa, umeshaketishwa pamoja naye. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Tanzia mstari wa 17 na nitaendelea mpaka 20. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Angalia anasema hapa, tulipomwamini Yesu tumeunganika na Bwana, tumekuwa roho moja naye, tuna mahusiano naye. Sisi na Bwana ni roho moja. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni huu. Ulipoamini, maisha yanamuona Mungu kupitia wewe. Haleluya. Amen. Dunia inamuona Mungu. Wewe ndio unaweza ukaitambulisha tofauti sasa. Haleluya. Lakini toka ulipompa Yesu maisha yako, shetani anamuona Mungu kwako, dunia inamuona Mungu, maisha yenyewe yote yanamuona Mungu, yanaanza kukusikilizia. Nafasi utakayotoa wataitumia. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Tuna mahusiano na Mungu, tumeunganika na Bwana, sisi ni roho moja na Bwana. Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Mwitikio wetu unapaswa kuanzia hapo. Maamuzi yetu yanatakiwa kuanzia hapo. Tabia zetu zianzie hapo. Maneno yetu yaanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe.